Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina ni Askofu Amani ama Baba Rita. Umefundishwa imetosha, kwa maana tunaamini kwamba mwana msikizi haambiwi di. Hivyo yale ambayo tumefundishwa imetosha, tuzingatie hayo ili nasi turudi hapa tukiwa tunafurahikia, tuna ushuhuda. Yes mama. Na kama unaanza huduma utasema umekuja kuanza huduma. Kama tayari unakamilisha utasema kwamba ulikuwa hapa na umekuja kukamilisha. Na je, yale uliyoombewa yameondoka ama bado? Sababu ndani ya wiki moja inatakana ukirudi iwe umetendewa, hata kama si yote. Ukiwa umetendewa hiyo ina maana kwamba tena uko vizuri. Lakini kama hujatendewa sasa kuna shida. Lazima tuongee ule ukweli. Kama umetendewa sema nimetendewa, kama bado sema bado hujatendewa. Yes.
Mimi kwa majina ni Beatrice Ishmael Mgumba kutoka Marafa. Si mara yangu ya kwanza kuja mahali hapa. Nilikuja nimeletwa na mama mwenzangu, lakini tuliporudi kule nyumbani alienda akanivunja moyo vikubwa sana. Hata kuna siku nilikuwa naumwa na kichwa usiku, nikampigia mtumishi akaniambia yuko barabarani anasafiri, na sikupiga tena simu. Lakini hiyo shida ni kichwa, kuanzia kichwa kuna ninakufa ganzi kuanzia kichwa mpaka wayo na huko kwa kichwa.
Huduma ulifanyaje? Huduma ulifanyaje wakati huo?
Mimi nilienda nikafanya hiyo huduma, hata nikampigia mama akasema nimefanya sawa, lakini sikurudi kwa ulinzi.
Uli hukurudi. Sasa analaumiwa nani hapo?
Sikurudi kwa ulinzi. Najilaumu mimi mwenyewe kwa sababu
Amina. Twende mbele, twende mbele. Taanza tena.
Ni nani, nateketea kwa uso, uso unateketea na kuna kitu kwa tumbo. Unaona, tukiomba huwa ni kama kunatoka, yani naumia kabisa, vyaenda mpaka hata vikitoka and then vinarudi tena. Ndio sasa tukawa tuko kwenye maombi hivi na wenzangu, kuna wanawake hivi. Sasa vile tunaomba, wakasema kwamba kule kwetu nyumbani vile vilivyokuwa walisema kwamba tuliwekwa kwa chungu. Sisi huyo mama alituweka kwa chungu, yani tusifanikiwe. Naona sasa ndio vikawa hivyo. Sasa kukawa kuna mtumishi mwingine kutoka Nigeria, ndio akaongea kwamba kile chungu kimevunjika na kimewaka moto na kikavunjika, and then akaviacha hivyo hivyo. Sasa shida iko ni hivyo hivyo, naumia tu, yani kama ni kitu kiko kwa hili tumbo, yani tumbo la jaa vile ninavyosikia, na nateketea mwili na uso haswa ndio hapo unateketea, hata usiku huwa silali vizuri. Na isitoshe pale nyumbani ninapoishi nilikodisha, naishi Kilifi, nilikodisha. So nikaona kulijengwa vizuri floor. Sasa ili kuna kakaratasi hapo, nikachukua kakaratasi kakakata, sema huyu si alisahau, wacha nikate. We sikutosha usiku. Nikafukuzwa. Sasa nikaona ni hawa watu, nikachana nao. Sasa niko hapo na ninaomba kivyangu, si wa nini tena. Lakini na
Ni hizo peke yake. Kwa hivyo ni magonjwa tu.
mtoto wangu yuko rumande, alishikwa. Huyo ni mwizi, lakini mwizi wake ni kama ibe kama kitu tu kidogo akauze tayari anunue mogoka. Naweza kuwa niko na 50,000 ndani ya nyumba, akachukua 1,000 akaenda akavunja akachukua 300. Huyo akaenda. Sasa anaenda na ni maomba.
Sasa unatakaje sasa kuhusu mtoto wako?
Mimi ninachoomba, naomba kwamba pale rumande akitoka aende kanisa.
Amen.
Akitoka asimsahau Mungu. Na mwingine yuko Mombasa, naye tumbo lake lauma, kaenda kwa operation.
Amen.
Na mtoto wangu mwingine Ambaye sasa yuko Taita, ana tumbo, alienda kwa operation akafanyiwa. Sasa sisi hatukujua hata alikuwa ametoka, ndio akatuambia, asema alikula viazi vyenye ukwaju na pilipili, ndio tumbo likaanza kuuma, akaambiwa kwamba kuna shida, ndio akaenda kwa operation. Alipokatwa nyama kende kapimwa, akaambiwa kwamba ni nini alisema hakuna fibroids, asema kama ni kama ulcers. Sasa hivi anatumia dawa za pesa shilingi 7,000 hivi, akawa hana, akasema niko na 300, wacha nikachukue dawa. Ndio akapiga simu huko akawaambia, akasema basi
Mama, niambie tu unatakaje watoto wako?
nataka apone.
Historia kesha hapa.
Mimi nachotaka nataka apone.
Wakombolewe.
Ya akobolewe.
Yeye naye haya, unataka uwe na amani uweze kupona. Kwanza kabisa nataka ujue kwamba wewe unatumika na wachawi. Unafanya kazi za wachawi mbaya sana, na Mungu hataki uendelee hizo kazi. Ndio maana unachomeka. Anayesababisha uchomeke ni Mungu. Hataki uendelee na kazi za kuroga, maana unaloga katika ulimwengu wa kiroho. Umechukuliwa na wachawi, hizo kazi ndio unafanya. Ndio maana wakati mwingi unaweza jipata uko mahali na watu wengi wengi, mara mazishi, makaburi, mara mnakula vitu. Kama unakumbuka ukiota shukuru, kama hukumbuki jua pia una mashaka. Kama ukiota pia hukumbuki, hiyo ni shida. Inatakikana ukiota ukumbuke mama. Hivi leo hapa utaombewa, shida zote zitaisha kabisa. Hutaona tena shida zile ambazo nimezitaja hapa, zitaisha kuisha. Na hao watoto wako hata hakuna mambo mengi ambayo yanawasumbua. Ni shida ni kwamba wanalishwa vyakula tu. Sasa anayelishwa vyakula na wachawi akikosa kufuatilia mambo ya kiungu, ataenda ambao maneno ya kuvunja moyo na daktari, hata anaweza pasuliwa. Ndio vitu kama hivyo vinafanyika. Lakini yoyote anayelishwa vyakula na wachawi ni apate maombi na aombewe na mtu mwenye hicho kipawa. Bila hivyo ataendelea kutatizika. Sasa kama Mungu anakupenda na wewe umesimama vizuri na Mungu, ukilala utaota unakula, ama unaweza ota kabisa unalishwa vyakula, unalishwa nyama kabisa, mpaka unaweza pata kabisa hii ni nyama tena mbichi. Sasa ukipata kama zile, huwa ni Mungu hataki kabisa utatizwe, na wewe ni uchukue hatua tayari mapema. Ukichelewa ndio kwa namna hiyo. Wewe sasa ninavyoongea ni mtu wao, na hapo katika tumbo kuna nyoka mpaka sasa ninavyokuambia yuko ndani yako. Huyo nyoka hayuko hapo kwa kukuua, yuko hapo tu wakati anachakura anakuambia twende kazi. Hiyo ndo kazi. Na wakati mwingine unaweza muona amepanda huko juu, ni kama anataka kugusa moyo, wasikia kama wewe unavutwa, hajagusa moyo. Siku akigusa moyo utakufa. Ndio mipango ambayo iko. Lakini si umefika mahali salama, vitaisha leo kwa uwezo wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Itoka hapa kafanye huduma vizuri. Yale yote uliyoambiwa kule nyumbani na watumishi ni wachungaji, yasahau. Anza haya ambayo nimekwambia mimi. Na haya ninakwambia, ukitoka hapa ndani ya hizi siku 7 Mungu atakuonyesha mwenyewe. Sasa utaangalia mtumishi wa kweli ni yupi, ili na ukatangazie wengine.